Mheshimiwa Anna Makinda, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, waheshimiwa ma-DC mliopo, Bahi, Chemba pamoja na Mpwapwa, waheshimiwa Mufti wa Kenya pamoja na wa Burundi, meza kuu, waheshimiwa viongozi wa kiroho, wachungaji, mashehe, waumini wa dini mbalimbali ambao mmetokea hapa kupitia kamati hii, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Tanzania yetu, amani kwanza. Awali ya yote nipende kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima na kutupa kibali cha kusafiri kutoka maeneo mbalimbali, na mimi nikitokea Dar es Salaam na kuweza kufika salama kwenye mkutano huu. Sifa na utukufu tumrudishie yeye aliyetuwezesha. Wakati nakuja nilimuaga Afande Inspector General Afande Camillus Mongoso Wambura ambaye alinipa nilete salamu. Kwanza alichoniambia ni kwamba anatambua uwepo wenu kwenye kikao hiki, lakini anathamini sana kazi ambazo zinaendelea kufanyika kupitia kamati za amani za mikoa, jumuiya ya maridhiano ya mikoa, tukianzia taifa, mikoa, wilaya na sasa kule kata. Anathamini sana, anasema kamati hii ni ngumi au mkono wake wa kulia, kwa sababu kazi mnayoifanya mnarahisisha kazi ya jeshi la polisi ya kuhangaika na wahalifu, lakini kukiwa na majeraha na madonda na maumivu makali kwa waathirika wa matukio hayo. Kamati hizi anasema ziendelee kufanya kazi, lakini zitoe taarifa pale ambapo kunaonekana kuna viashiria vinavyoweza kuleta uvunjifu wa amani. Hizo ndio salamu alizonipa. Anasema watumieni polisi kata ambao sasa hivi wamezagaa nchi nzima ngazi ya kata, ili waendelee kushirikiana nanyi kufanya kazi yenu ya kuokoa Tanzania iendelee kuwa nyepesi. Mimi la kwangu ni moja, nalo ni hili. Tumeongelea amani ya nchi na thamani yake. Thamani ya amani huwa si rahisi kuiona kama amani yenyewe ipo. Amani inakuwa ni jambo la kawaida, lakini itakapovunjika ndo thamani yake inapoonekana. Na ninachotaka kuongelea katika hili ni umuhimu wa jumuiya hii ngazi ya taifa, mkoa, kuteremka wilaya mpaka kule kwenye kata. Twendeni tukahimize wajibu wa wazazi kwa watoto wao. Wazazi katika kipindi hiki walio wengi wameacha kutimiza wajibu wao wa msingi wa kumlinda mtoto, kumlea mtoto ili mtoto huyo akue katika maadili mema ya utamaduni wa Kitanzania. Na katika hilo zipo kesi nyingi za unyanyasaji wa kina mama, lakini unyanyasaji wa watoto wadogo. Wanafanyiwa vitendo hivyo na watu wazima wakati fulani. Laana kubwa. Watoto ambao wanapaswa kulelewa na wazazi wao, wazazi wanageuka ndio threat, tishio kwa watoto hao.
Twendeni tukasimame, tulikemee kwa nguvu zote, tuunganishe nguvu zetu za pamoja, tupaze sauti kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakoma katika maeneo tunayoendelea kuyafanyia kazi. Leo tumeona viongozi wote waliosimama hapa ni matokeo na baraka za wazazi wao kutimiza wajibu wao, kuwalea, kuwasimamia, wakasoma na sasa wana nyadhifa hizi walizonazo. Hakuna ambaye angefika kama angekosa ulinzi wa wazazi wake. Tunashuhudia magari ya watoto wadogo yanayowapeleka kwenda kutunzwa badala ya wazazi. Mtoto anapandishwa tu kwenye gari, anaanza kulala toka pale nyumbani mpaka huko anakopelekwa. Usalama wa huyu mtoto akikutana na mtu ambaye hana maadili mema, usalama uko wapi? Tungefanyiwa hivyo, sidhani leo mimi kama ningekuwa kamanda Mambosasa huyu ninayesimama hapa. Lakini tungefanyiwa hivyo viongozi wa dini ambao sasa mna jukumu la kuendelea kufanya hiyo doria iliyosemwa hapa ya kiroho, msingepata fursa hiyo kwa sababu mngeharibika katika utoto wenu, umri wenu wa utoto wenu. Niwaombeni, twendeni tukasimame, tukawalinde watoto wetu, na tusiwe na huruma na Mtanzania yoyote ambaye ataonekana anahujumu nia njema ya kumtengeneza mtoto wa Kitanzania kwa ajili ya taifa la kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nithamini michango yote iliyotolewa na waliotangulia hapa. Ni michango yenye thamani, na mimi niseme tu kwa kweli sijutii kuwa katika jumuiya hii ya maridhiano Tanzania. Huu ni utume tunaoufanya. Tuendelee kuona kwamba tuna wajibu mkubwa wa kuisaidia nchi yetu kutengeneza amani ya kudumu ambayo itaanzia kwenye malezi. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu atubariki sote na atusimamie wakati tunarudi katika maeneo yetu. Asanteni sana.